Vitoto viujaze msikiti kama ulivyojaa leo. Vingine vyovyote basi itakuwa sisi tutalaaniwa kwamba msikiti hatuujazi na madarasani hatuna kwenda. Sasa tuwashukuru tena ndugu zetu wa Direct Aid kwa kuona kuna umuhimu wa jambo hili. Ukweli usiofichika ni kwamba changamoto au mashaka isitajwa kwamba tuna tatizo la upatikanaji wa maji katika eneo la msikiti, na kwa bahati mbaya sana tupo katika ukanda wa jiwe. Sasa tuwaombe wale wenzetu, si lazima hao Direct Aid, hata sisi tunawezekana ikaa nafasi yetu ya kwamba tukapata fadhila katika kuona kwamba tunakamilisha msikiti. Ni imani yangu kwa pepo hata kaa Sheikh Mustafa peke yake, sote tunahitaji pepo. Kwa hivyo ni jukumu letu na sisi kuona kwamba mchango wowote tuelekeze katika kukamilisha azma yetu hiyo. Lakini la pili, tuwaombe sasa Direct Aid, wakati umebadilika huu, na kubadilika kwake ulibashiriwa toka wakati Qur'ani inateremshwa, pale tulipoambiwa kwamba alladhi alama bil kalami, kwamba Mwenyezi Mungu katawafunza wanadamu kwa kutumia kalamu. Lakini sasa tufiki wakati wa teknolojia. Kwa hivyo ni vizuri basi kwa wale wanafunzi wetu sasa wakaanza kujifunza kwa kompyuta, ili na wao basi ikawa wepesi katika kuzihifadhi Qur'ani. Kompyuta na vitu vya kileo si vibaya kwamo katika madrasa, lakini vinaweza vikatoa mwanga mkubwa na mvuto mkubwa wa mabadiliko. Wakati wa Uislamu unateremka, ni dhahiri kwamba Qur'ani ilikuwa ikiandikwa katika mifupa ya wanyama na ngozi za wanyama, hata katika majabali. Lakini tuone wakati wa leo watu wanatembea na Qur'ani katika simu zao. Sasa na uwepo wa Qur'ani katika kompyuta na mambo mengine katika madrasa litaleta faraja kubwa mno. Tuwapongeze kwa juhudi zao na tuwatakie wepesi katika maisha yao. Lakini mwisho tuwaombe waendelee kutoa nguvu zao kwa jamii ya watu za Kiislamu. Si lazima paje. Tushukuru tu kwa historia yetu fupi, ndani ya miaka 40 kuna ongezeko kubwa la vyuo vya Qur'ani na misikiti. Ndugu Waislamu, ni mtihani kushindwa kuvitumia vitu viwili hivi. Sasa kila mmoja ajichunge anaporudi katika familia yake kwamba yeye kachakuwa mas'uli siku ya Kiyama, kaichunguje familia yake kutoka mke na wana.
Alianzisha jambo baya kama hilo jambo la mzimu au jengine lolote baya, basi ataendelea kupata dhambi za kila atakayekwenda kufanya ubaya wake katika eneo hilo mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, waliokushajaliwa kupata huu msikiti, basi wautunze na wauendeleze. Ni bahati kubwa ambayo tayari washaipata. Milango ya pepo kwao wao iko wazi wazi, na waitumie vyema ili wakamilishe wema huu. Na walioachiwa mizimu waugue pole, wajitahidi waondokane na balaa hizo, wawapunguzie wazee wao waliotangulia majanga. Ifike pahala kwamba awe ni kizazi chema kwa wazee wake, kwa kuwaepushia moto ambao hauna shaka. Anayekufa na ushirikina hasamehewi. Hiyo nendeni katika Qur'ani mtaikuta hivyo, nendeni katika Sunna mtaikuta hivyo, kwamba yoyote atakayekufa ni mshirikina, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemharamishia kabisa kuingia peponi.
Wa ma'wahu an-naru wa bi'sa al-masir, na makazi yake ni motoni, na ni pahala pabaya kabisa pa kurejea. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi maisha bora, tuishi maisha mema anayo yakubali. Niseme moja ambalo halikusemwa, japo limesemwa lakini si kwa njia ya kawaida. Katika malezi bora tutakayowalea watoto na matumizi bora tutakayotumia taasisi hizi, basi tuzitumie katika kuijenga jamii yenye kushikamana, jamii yenye kupendana, jamii isiyo na mizozo. Hichi ndicho tunachokilenga sisi wakati tukijenga majengo haya ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu ndivyo unavyotuelekeza. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allahu ambao ni ndugu mnaopendana, mnaoshikamana. Tusitafute sababu za kukhtilafiana na kuigawa jamii, bali kila linalopelekea mshikamano na utengamano wa jamii ile na watu kuishi kwa pamoja, basi hilo tulikamateni kwa meno yetu ya magego, na kila tunachokiona kwamba hichi kitadhoofisha udugu wa Uislamu, basi hicho tukiacheni na tukiondosheni kwa busara. Mtume kaliacha jengo hili la Uislamu likuwa ni jengo bora, jengo moja.
Pia shukrani ziende kwa familia ya marehemu Sheikh Ismail bin Hassan bin Ali ambao wametoa eneo hili kwa kujenga msikiti huu. Allah awalipe kila la kheri. Ndugu Waislamu, msikiti huu umejengwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 sambamba na madrasa ya Qur'ani ambazo leo ufunguzi wake ndio upo hapa chini ya mfadhili wa ndugu yetu Mustafa na kusimamiwa na shirika hili la Direct Aid ambapo zamani ilikuwa ikijulikana Africa Muslim Agency. Ujenzi ambao umechukua takriban miezi mitatu tu hadi kukamilika kwa majengo haya ya msikiti pamoja na madrasa ambayo tutaiona hapo. Tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa kutufanyia jambo hili. Kwa upande wa msikiti, msikiti huu ndugu zangu Waislamu utasaidia sana kwa Waislamu wa mtaa huu na hata nje ya mtaa huu, yaani wapita njia, kwa kuondosha usumbufu wa kufuata msikiti kwa umbali mrefu, hasa nyakati za sala ya Ishai na sala ya alfajiri. Matarajio na ahadi yetu kwa msikiti huu Masjid al-Mustafa, msikiti utatumika kwa kutekeleza ibada za sala tano kwa kila siku, kusali sala za sunna ikiwemo tarawehe ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuendesha darsa za tafsiri al-Qur'an, hadithi, fiqhi na mambo mengine, kuendesha shura na mambo mengine yanahusiana na malezi bora ya watoto wetu ya Kiislamu. Ama kwa upande wa madrasa, ni madrasa ya Qur'an ya kisasa yenye vyumba viwili na ofisi ya mwalimu mkuu. Madrasa hii itawasaidia watoto wetu wa mtaa huu kuondosha usumbufu wa kufuata madrasa kwa umbali mrefu. Matarajio ya madrasa hiyo au madrasa ambapo iliyokuwepo mbele kwetu hapo, matarajio yake ni kwamba kusomesha Qur'ani, tilawat na hata tafsiri, kuhifadhishia Qur'an, kusomesha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiqhi pamoja na sira, Madrasa pia itatumika kwa kuwalea na kuandaa vijana wetu wa Kiislamu kwa kuwapa taaluma njema ya maadili mema ya Kiislamu.